Unaota ndoto unakutana na wafu waliokufa, bibi yako, mama yako, mjomba yako, watoto au nani waliokufa, alafu wewe uko hai. Hilo ni tatizo kubwa sana. Hilo ni tatizo kubwa sana, usilichukulie kawaida. Biblia inasema hakuna ushirika kati ya waliokufa na walio hai. Mtu akishakufa hakuna ushirika kati ya mtu aliyekufa na mtu aliye hai, hakuna ushirika. Sasa ukiona bibi yako anakuita, anasema pika pombe, toa sadaka, sijui fanya nini, ni tatizo kubwa mno, ni tatizo kubwa mno, na usilichukulie la kawaida. Manake hapo ni roho ya mauti inakuita. Manake ukianza kuona unazungumza na watu waliokufa, manake wanakuita kule waliko wao, wanakuita na wewe. Sasa ni kitendo cha kukemea kwa jina la Yesu kwamba nakataa hizo roho za kuona wafu. Kuna wengine wanaonaga wanakula chakula na wafu waliokufa, wanakula nao chakula pamoja. Hilo ni tatizo kubwa sana, usilichukulie simple. Mtu wa Mungu, mahali popote ulipo, ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, ni jambo la hatari mno kula chakula na wafu waliokufa, kupiga stori na watu waliokufa. Maanake hakuna ushirika kati ya wewe na waliyekufa, hakuna ushirika. Maanake hapo ni roho ya mauti na kuita. Maanake ukianza kuwaona wafu na unaongea nao, maanake wanakuita na wewe uende kule upande wao. Maanake ni roho ya mauti. Usipokuwa very serious, unaweza ukashangaa hauna miaka mingi unaondoka. Sasa hizi ni tafsiri. Unapomuona mfu au watu waliokufa wanaongea na wewe, ni tendo la kukataa na kukataa kwa jina la Yesu, au kuwatafuta watumishi wa Mungu wakuombee, wakuwekee mikono, uwe salama na uwe sehemu salama. Lakini Mungu wa mbinguni aingilie kati maisha yako. Najua unapitia situation nyingi sana na ndoto nyingi sana zaidi ya hizi, lakini kuna wengine wanalala, yani akilala hivi na amelala na mume wake, anajikuta tayari ameshiriki tendo la ndoa na mtu ambaye hamjui. Mwingine anamjua lakini sio mume wake. Wengine wanakatishwa tendo la ndoa, yani anakuwa ameshiriki na tendo la ndoa na mtu mwingine, baki yeye anaona kitu cha kawaida. Sio kawaida hiyo. Na hicho nimechomekea tu, lakini nilikuwa nazungumzia habari ya wafu. Wafu, ukiona mtu naongea na wafu, watu waliokufa, maanake hiyo ni roho ya mauti na kuita. Ni unatakiwa kuipinga na kuikataa. Na Mungu wa mbinguni akubariki. Nimejidokezea hilo tu, hilo sio la mtu analala anashangaa anaota ndoto anafanya mapenzi na watu fulani, watu ambao hawajui, wengine anawajua. Sasa hiyo nitakuja kuizungumzia siku nyingine. Lakini Mungu wa mbinguni akubariki. Unabarikiwa na huduma hii, support kwa sadaka yako ambayo utapewa hiyo namba ya sadaka. Support na Mungu wa mbinguni atabarikiwa mno Mungu, na Mungu atafurahishwa na wewe, kwa sababu tunamtumikia Mungu kwa akili, kwa fedha, kwa nguvu zetu, kwa kila kitu chetu. Na namba za simu ni hizi: 0756 56 8003. Hizi ni namba za sadaka, lakini pia unaweza ukapiga tukawasiliana na ukaeleza shida yako, tukaongea na watu toka sehemu mbalimbali wanatafuta. 0756 56 8003. Oriva Mgeyekwa jina linakuja, inakuwa imefika mikono salama. Mungu akubariki. Amen.